Na wengine hata hivi nahubiri ni wameshawekezewa tayari. Hivi nahubiri wanasema mhubiri usituharibie. Alafu jamaa yangu na yeye yuko hapa hapa. Sasa unahubiri sana namna hiyo, unataka nifanyeje? Siku moja mabinti fulani wakanijia wakaniambia, mchungaji, hubiri injili kama za wenzako, mbona unafuatilia vitu visivyokuhusu? Hubiri injili yani zile za kututabiria. Hey, Bwana atakubariki, atakupa magari. Hey, neema ya Bwana itakuwa juu yako. Waliokuchimbia mashimo watatumbukia wao, sijui walio nini. Hey, wao. Yaani wewe umechimba mashimo ya mwanamke mwenzako, alafu tukutabikie tu kwamba eti waliokuchimbia mashimo, wakati wewe mwenyewe ni mchimba mashimo. Kwani huyo mume aliyekulipia pango la nyumba ni mume wako? Hujamchimbia mashimo mwanamke mwenzako? Alafu bahati mbaya wewe unatunzwa kuliko mwenye mume. Una simu nzuri kuliko mwenye nani, kuliko mke mwenye mume. Yaani unavaa nguo za maana kuliko yeye. Akitaka kuvaa nguo mume wake anampeleka kwenye mitumba akasikiliza vile vipaza sauti 500 500. Wewe anakupeleka Vwawa, anakupeleka Tunduma, Mbeya, ukachague magauni ya maana. Mwizi mkubwa wewe, alafu uko hapa unaniangalia. Hebu mwangalia huyo, kama umekaa karibu na kamama kamependeza, muulize una mume. Kama hana, muulize biashara yako ni nini, ili tujue umevaa kwa biashara yako. Kwa hiyo kuna wanaume ambao wanawekeza kwa michepuko kuliko mke wake mwenyewe. Ndio maana jana nimesema inauma. Amen. Kwa hiyo mtafutaji asiye na Mungu ni hatari, yuko tayari kutumia mbinu zozote ili apate hela. Kama ni kuua ataua, kama ni kunyang'anya atanyang'anya. Ndio maana wako watu hapa Mbozi wana mashamba mengi ya dhuluma. Anadhulumu mama maskini wa watu, anasema utaniweza wewe, hata tukienda mahakamani na kushinda. Unalima mashamba ya masikini uliowadhulumu. Na wengine ndio wale ambao nilisema, yeye anakuwa mbabe kwenye ukoo, yaani utafikiri pepo aliyetoroka kuzimu. Yaani baba yenu alikuacha wewe na wadogo zako. Wapo ambao mlizaliwa wote kwa baba mmoja kwa mama mmoja, lakini tangu alipokufa baba yako mashamba yote umechukua na unalima wewe. Wadogo zako, kaka utugawie kidogo, msubiri nife. Kaka tugawie, unataka kufa eh? Watamwambia Mungu akuondoe duniani, kwa sababu kama huwezi kuwagawia wadogo zako mashamba yote umehodhi wewe. Watu wadogo zako wanaenda kukodisha kwa watu, wakati baba yenu aliwaachia mashamba ya kutosha. Mtafutaji asiye na Mungu ni hatari. Baba yenu aliwaachia ng'ombe, umeshika zote. Mashamba umeshika yote. Mpaka tule tu baisikeli umekusanya wewe. Yaani kila kitu wewe. Wewe unafikiri wale wadogo zako wao sio watoto wa baba yako? Unafikiri wale watoto wa kambo? Alafu upo hapa kwenye mkutano unaniangalia. Unasema ningejua nisingekuja. Na mimi usingekuja nisingesema. Nimesema kwa sababu mlengwa upo. Wewe ndio mlengwa. Hebu niambie, mashamba yote ya baba yako hujashika wewe? Ni uongo, nimekusingizia. Wadogo zako wanalima wapi? Wengine ni dada zako kabisa, ametoka tumbo moja. Ni kweli ameolewa, lakini unaona alikoolewa hawana mashamba. Kwani usimgawie dada yako wa damu kabisa? Huna hata huruma. Yote hii ni kwa sababu ni mtafutaji usiye na Mungu. Mtafutaji asiye na Mungu ni mtu hatari. Na hivi na upili hapo na wewe unasema ni kweli mchungaji, mimi ni hatari kwenye ukoo wetu, ni hatari, hawasemi chochote. Lakini siku zote machozi ya wanyonge mtetezi wao ni Mungu. Sasa hujui atawatetea kwa namna gani kwa dhuluma ulizozifanya. Amen. Usisingizie mila za kwetu, yani mpaka mkubwa afe ndio wengine. Hakuna cha mila, tumiaga na akili za darasani. Huwezi hata kutumia akili tu za kawaida tu. Kweli roho wa Mungu huna, lakini hata akili huna. Mtafutaji asiye na Mungu ni hatari. Sasa kundi la pili ambalo nilikwambia nitakwambia leo ni la mtafutaji aliyepata.
Mtafutaji aliyepata ambaye hana Mungu na wenyewe ni hatari. Sasa mwangalie huyu ambaye tumesoma habari zake, Rehoboamu. Na yeye wakati anatafuta alikuwa anamshirikisha Mungu, Baba nisaidie nipate kiti cha ufalme, maana hapa tunagombania. Si mnajua huyu Rehoboamu mwana wa Sulemani. Sulemani alikuwa na wanawake wangapi? Alikuwa na wanawake kweli kweli, wanawake 700, alafu na masuria 300, jumla ngapi? Buku. Sasa wanawake 1000. Hivi kweli mwanaume unaweza kuishi na wanawake 1000 kweli? Yaani tamaa zingine za kijinga kweli. Hivi angalia tu hata mwaka una siku ngapi? 360 na kitu. Wakati mwingine 360 na ngapi hiyo na robo, maana kuna mtumishi mmoja alifanya yake wakati wa vita, kajenyua juu kasimamisha jua, katuharibia mzunguko wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama mwaka una siku 360 na ngapi na robo, hebu niambie, hivi Sulemani kwa mwanamke mmoja alikuwa anaingia mara ngapi kwa mwaka? Yaani mara moja na wengine wamebaki. Alafu ongeza na hao masuria. Hivi kweli wakati mwingine unaweza ukawaza ujinga, sema tu hakuna atakayeujua kwenye kichwa chako. Labda uwaze kwa sauti kama mimi ninavyotaka kuwaza hapa kwa sauti. Kwamba hivi kweli wale watoto wa Sulemani kweli wote walikuwa wa kwake kweli? Nimewaza ujinga kwa sauti na wewe una wa kwako ambao hatujausikia. Hivi kweli wale watoto walikuwa Sulemani kweli? Yaani wanawake 1000 kweli? Ilikuwa shida. Sasa fikiria kwenye wanawake wote hao, alafu kila mtoto wakati baba yake amekufa anatamani achukue kiti. Kwa hiyo kulikuwa vita, kulikuwa mapambano, kulikuwa shida, lakini Mungu akamsaidia Rehoboamu akachukua kiti. Maandiko yanasema ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, amepata kiti, akaona alichokuwa anapambania anakitafuta amekipata. Biblia inasema akaiacha torati ya Bwana. Maana yake akamwacha Mungu. Maana yake akaona mambo ya Mungu ni ya kishamba. Kwa nini? Mambo yamesha muendea sawa sawa, mambo yamesha munyokea, mambo yamesha kaa sawa. Akaona mambo ya Mungu sasa ni ya kishamba, akamwacha Mungu. Lakini maandiko yanasema Mungu na yeye akasema sawa, kama mumeniacha na mimi sasa. Maana maandiko yanatuambia alipoacha mfalme hata watu wake na wao wakamwacha Bwana. Maana sasa wao washikiliwe na nani? Si na wewe umekuwa shahidi, tangu ulipoacha kanisa hata vitoto vyako haviendi Sunday, hata vitoto vyako haviendi kanisani. Maana alivyo baba ndivyo alivyo mtoto, alivyo mtoto ndivyo alivyo baba. Kwa nini? Kwa sababu tabia ulionayo umevirandisha mpaka vitoto vyako. Ulipoacha kanisa na vyenyewe vimeacha kanisa. Ulipoacha mambo ya kimungu na vyenyewe vimekuwa vipagani kama baba yao. Hebu niambie, mara ya mwisho kukanyaga kanisa unakumbuka? Na wako watu ambao kabisa unaifahamu historia yako, unafahamu maisha yako yalivyokuwa, unafahamu ulivyokulia mazingira magumu. Wengine mlikuwa maisha magumu mno. Mimi nakumbuka kuna wakati na nikitafakari, huwa tunakaa na mke wangu najaribu kumuuliza, hivi unakumbuka maisha tulikotokea? Siku moja tulicheka kidogo tuanguke. Tukaangalia picha zetu za zamani. Sijui kitu gani kikatutuma tu tukachukua zile albamu za zamani. Si unajua zamani tulikuwa hatuna TV. Kwa hiyo mgeni akija unampa albamu angalie picha zenu za zamani, wakati anasubiri ugali, chai, nini, anaangalia picha zenu, anahoji tu, hey, hapa mlikonda, hey, hapa, hey. Sasa tukachukua sisi kufunua zile zile za mwanzo mwanzo. Ha? Nikamuuliza mke wangu, hivi kumbe hapa ni sisi? Anasema hey, huyu ni wewe, huyu aliyefunga suruali huyu ni wewe. Huyu aliye, yaani nimefunga suruali sijui kwa kamba za katani, nimefunga Alafu mke wangu na yeye amekonda, tumifupa tumeenda juu, yani amekondeana. Kwa wote, alafu tunapiga zile picha za mapozi zile za zamani zile za yani, pamoja na kukonda kote bado tumepiga picha za mapozi. Yani unaweka kwenye mkono wa bega mwenzako na yeye hivi. Lakini ukiangalia picha zenyewe, yani tulivyo. Namwambia mke wangu, yani kwa kweli ulivumilia. Hivi ulinipenda hivi hivi? Akasema eh, sasa ningekosaje kukupenda wewe unioni mimi hapa mwenyewe nilivyochoka. Yaani hapa tuliona wote choka mbaya, choka mbaya, pipa na mfuniko tukaoana. Ndio maana siku zote nawaambiaga watu, picha zako za zamani usitupe, siku moja zitakurudisha kwenye akili ya kawaida. Usizitupe. Nawaambiaga wanaume, msitupe picha za wake zenu za zamani, siku moja zitakusaidia. Maana tuko tumama kakisha fanikiwa kanaanza kiburi, kachukulia albamu, kaangalia, unaona niliko kutoa, ulivyokuwa umepauka, ulivyokuwa mwana kijiji, yani umekaa utafikiri umechelewa gari la kwenda kule Kamsamba. Ulikaa kishamba, lakini nilikuoa hivyo hivyo, nikajua we ni waifu material, nitakupiga pamba. Leo mambo yamekunyokea, anaanza ukimwita na benua midomo, ukimwita na kusikia, kwani mpaka niitike? Si kitu gani hivi? We mama, unakumbuka niko kutoa mume wako wewe? Ulikuwa unavaa kanda mbili, moja ya buluu nyingine ya kijani, umefunga na kamba, alikubeba hivyo hivyo. Leo umeletwa mroho, unaanza kiburi kweli? Hauna picha za zamani kweli? Si unakumbuka maisha yako yalivyokuwa? Mpaka watu walikuwa na mshangaa mume wako wewe. Umekosa wasichana wote mpaka aka. Akasema msikaone hivi, akani kwa wife material, ngoja kakapigwe maji. Ngoja kakapigwe pamba, ngoja kakanunuliwe mafuta ya kueleweka. Wakati huyo anataka nako kukuchumbia, alikuwa anakuletea na zawadi kule kijijini, akikuletea sabuni hiyo kwenye paketi. Hey, umeleta biskuti? Ah, sio biskuti, ni sabuni iko kwenye paketi. Anakuletea na mafuta kidogo karosheni. Hey, umeleta soda. Sio soda, haya ni mafuta ya kupaka. Ulikuwa mshamba kweli kweli. Leo umefika mjini hapo unaanza malingo. Unaona hey, yani huyu mume wangu sio type yangu. Wewe ulikuwa type yake wakati anakuoa. Leo angalau na wewe umekula supu hapa, umekula vizuri, mpaka unaanza dharau. Yaani wako watu wanaume, msipoteze zile picha zao za zamani.